Hawa ndio marais ambao walifia madarakani Afrika, na rais wa kwanza ni Ibrahim Mainassara. Huyu ni rais, alikuwa rais wa Niger. Aliongoza kutoka mwaka 1996 akaja akafa mwaka 1999. Huyu aliuawa na bodyguard wake. Aliongoza miaka 3 tu kisha akauawa. Na rais wa pili ni Rais King Hassan II. Huyu ni rais wa Morocco. Huyu aliongoza muda mrefu sana. Aliongoza kutoka mwaka 1961 akaja akafa madarakani mwaka 1999 kwa kuugua ugonjwa wa limonia. So limonia ndio ilimuondoa King Hassan II, rais wa Morocco. Na rais wa tatu ni Laurent Kabila. Laurent Kabila alikuwa ni rais wa demokrasia ya Kongo. Huyu aliongoza muda mfupi kutoka mwaka 1997 akaja akauawa mwaka 2001 akiwa madarakani na wale mapapeti wa kizungu. Na rais wa nne ni Rais Muhammad Egal. Huyu alikuwa ni rais wa Somalia. Rais huyu Muhammad Egal alitawala Somalia kutoka mwaka 1993 kisha akaugua na kuja kupoteza maisha akiwa madarakani mwaka 2002 akiwa na miaka 9 madarakani. Na rais wa tano ni Rais Gnassingbé Eyadema. Huyu alikuwa ni rais wa Togo. Alitawala muda mrefu kutoka mwaka 1967 akaja akafariki akiwa madarakani mwaka 2005 kwa ugonjwa wa moyo. So huyu alifariki, tatizo kubwa lililomuua lilikuwa ni mshtuko wa moyo. Na rais wa sita alikuwa ni Rais Meles Zenawi. Huyu alikuwa ni rais wa Ethiopia, Bwana Meles Zenawi, na alitawala Ethiopia kutoka mwaka 1991 mpaka umauti ulipokuja kumkuta mwaka 2012 baada ya kuugua. So aliugua then after ndipo akafa akiwa madarakani mwaka 2012. Na rais wa saba ni Rais Bingu wa Mutharika. Huyu alikuwa ni rais wa Malawi, na huyu alitawala Malawi kutoka mwaka 2004 mpaka mwaka 2012 ambapo alifariki bado akiwa madarakani huyu mwamba. Na tatizo kubwa lilomuua ni mshtuko wa moyo, ugonjwa wa moyo ndio ulimuua rais huyu hapa. Na rais wa nane ni Rais Malam Sanha.
Malam Sanha alikuwa ni rais wa Guinea. Alitawala Guinea kutoka mwaka 2009 akaja akafariki mwaka 2012. Na kitu kilichomuua Malam Sanha, rais huyu wa Guinea akiwa madarakani ni ugonjwa wa kisukari. So kisukari kiliweza kukatisha uongozi wa Malam Sanha Guinea. Na rais wa tisa ni Muammar Gaddafi. Ni mmoja kati ya viongozi maarufu zaidi duniani. Alikuwa ni rais wa Libya. Huyu aliuawa kwa kupigwa risasi mwaka 2011. Alitawala nchi ya Libya kwa mafanikio kutoka mwaka 1969 mpaka alipokuja kuuawa mwaka wa 2011. Na rais wa 10 aliyefia madarakani ni Rais Daktari John Pombe Magufuli, ambaye huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliweza kufa mwaka 2021 na alitawala Tanzania kutoka mwaka 2015 mpaka umauti 2021. Ilikuwa ni kitu cha ghafla sana. Walidai kwamba ni mshtuko wa moyo.